Semina kama hii ukiangalia katika mapana yake, mtu anaweza asielewe inamaanisha nini. Yaani akajua tu ni sehemu ya kuja kusikiliza alafu na kuondoka. Yeye akajua words ambazo anatakiwa kuzisikiliza, ambazo amekuja waziri, si amekuja nani, si kesho yetu inajengwa na leo. Na ili ufike tatu unatakiwa moja na mbili huo umezipita ili ufike tatu. Sasa sisi wengi tunataka tufike tatu, afu tunasahau kwamba kuna moja na mbili hapa katikati. That's a very big problem. Na mimi wa vijana wenzangu wanawaambia every time we meet, na nashukuru kwa fursa kama hii. Naomba kwamba ni wiki ya ubunifu, wiki ya ubunifu. Elimu ambayo sisi tunaipata, education, wanasema kwa walimu tunaweza kutafsiri maana ya education maana kwamba it is the process of transforming, the process of transforming from unknown to known, si ndio? Which will back up the changes of behavior and attitude. Yaani kutoka kwenye kujua kwenda kwenye kutokujua kwenda kwenye kujua, ambapo vitasaidia sasa mabadiliko ya nini? Ya tabia na tumeelewana. Sasa unaposema wiki ya ubunifu, mimi kama mimi lazima ni associate na watu wa na vijana. Ndio maana nimeanza kusema njia vitu kama hiyo. Unajua ubunifu haimaanishi kwamba wewe upo kwenye ground fulani, kwamba lazima uwe kwenye, kama ulivyosema, kwenye hizi allied sciences, uwe kwenye watu wa SIDO, sawa, wao wamepewa hilo jukumu, lakini wote. Kwa sababu gani? Elimu tunayoipata sisi lazima isaidie kutatua challenges zetu. Kila siku tunasema tu wenzetu, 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 ukisema wenzetu na kina nani? Maana tunasemea wazungu, si ndio? Sisi hapa leo hii labda kuna changamoto imetokea. Kwa mfano kama kwa Njombe, the environment drives us to eternity. The environment, yani mazingira tunayoishi sisi kila siku na nature tulionayo huwa ina determine kesho yetu. Mfano, kuna mtambo mmoja niliona SIDO wameutengeneza kwenye siku ya Sabasaba, sio Sabasaba, uwanja wa Sabasaba kwenye wakati wa mwenge. Ile mashine is special for lumbering. Masuala ya misitu, si ndio? Sasa mimi nashangaa unakuta sasa tunaanza kufanya process ya kuagiza mashine China. Eti kwa sababu gani? Hata hapo nje nimesema nature yetu, Njombe yetu, maana yake si issue za misitu, si ndio? Lazima wasomi wetu waje na ubunifu. Tunahitaji nini hapa? Kuvuna miti kwa haraka, kuvuna miti bila kuharibu quality ya miti. Tunafanyaje? Yaani wasomi wetu watusaidie kutatua hilo tatizo. Sisi tunaelewana? Kwamba tuje na jibu kwamba ubao unafikishaje the need ya market inataka nini? Sasa sisi tunaifikishaje pale? Wakaja na ile mashine. Sasa ile mtu ile mindset sasa ambayo nilikuwa naongelea pale, anahisi SIDO yaani itakuwa labda fake fake. Hii itakuwa haina ubora. Ile akiona kitu kimeandikwa from China ndo anaona that's the thing now. Sasa hiyo sisi wanahistoria kama nilivyosema, it's colonial hangover. Yaani tuna ugonjwa ama ugonjwa uitwao kasumba ya kikoloni. The colonialists walisema they planted seeds of their own destruction. Lakini hawakuwa wajinga. Sisi walitupa independence, sisi 1961 na warudisha darasani. Na nchi kama Tanzania, aina ya uhuru tuliyopata ni it was ni constitutional. Yaani ilikuwa ni table negotiation. It wasn't by shedding blood. Si ndio? Baada ya hapo wakasema we are going, wale watu wakasema hawezi kuwaacha hivi hivi. Tutakuja ila kwa njia nyingine. Walichofanya, walipandikiza watu wetu huku. Walipandikiza watu wetu. Kama mnakumbuka, walipoingia waliingia kwa njia ngapi? Tatu. Kuna sehemu walitumia violence, Ama tuita direct method, kuna sehemu walitumia indirect. Sasa hapo kwenye indirect na both kuna sehemu ya Tanzania yetu ilitumika. Wale machifu ambao ndio walikuwa wa kwetu wakawalaghai, wakawa part of them, ndio wakashawishi. Hiyo sasa iliendelea kiasi kwamba sasa tuanze kujikataa sisi wenyewe. Tuanze kujikataa sisi wenyewe. Yaani tuanze kuona sasa when you talk about, hata kwenye Biblia mchungaji kwanza kanisaidia. Anasema sisi tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, si ndio? Tumeumbwa kwa mfano, lakini wakatengeneza sisi tuanze kujichukia wenyewe. Leo wewe unasikia mtoto amemua mama yake kwa sababu gani? Huyo amekusomesha, amekulea na mtaji akupe na kazi ya kutafutia. Leo nilikuwa nasikiliza ile theme ya kuna mheshimiwa mmoja wa Kahama. Mimi wanampenda sana yule mbunge Shimba. Leo amesema moja ya michango yake bungeni. Nimemsomesha mtoto wa kwanza amepata degree. Amerudi kwa nyumbani. Kwenye sisi kuna ng'ombe wamebaki watatu. Hivi mwingine mimi nimsomeshe tena niuze tena naye aje arudi akae nyumbani. Ana logic, ndio? Lakini hebu niambie what is wrong? Wengi hapa mimi niwaambie sasa. Sasa hivi tunakerekwa na jambo hili moja. Ile vocational career wengi hatuna. Wengi hatuna. Leo hawa nikiwasimamisha hawa njia sawa. Nyosha mkono. Kwa nini umeenda kule? Licha hajui. Wengine tu kwa sababu anaangalia walimu, kwa sababu kuna mikopo kule, akienda atapata mkopo. It's not from their heart.
Kwa niaba ya VAHACA na kwa niaba ya vijana mliofika hapa leo hii, tuna kila sababu ya kumshukuru mgeni wetu rasmi kwa haya aliyotueleza. Kweli si kweli? Na nina imani kama mgeni rasmi leo alikuwa na nia ya kufungua dhehebu lake kwa mahubiri aliyoweza kuyatoa, yangeweza katika imani ya kiitikadi ya dini, nadhani angepata wafuasi wengi sana, kwa sababu amekuwa mkweli, ameeleza kanuni zinazohusika za kupambana na maisha ambazo kila mmoja hata kama hakumuuliza wewe unasemaje, mtu anakiri anasema ni kweli, nipo kwenye kundi hilo. Kama ambavyo mwanasayansi wetu mkubwa huko nyuma Socrates, yeye hakuwa mwendo wazimu kutembea na taa mchana sokoni, lakini alikuwa na sababu zake. Socrates alikuwa anatembea na taa sokoni, na wale waliozaliwa sehemu yenye neema nyingine walipata elimu kama wanavyoambiwa, kila siku anakwenda ziwani anarudi bila mboga. Lakini alikuwa anashika kambale, lakini anataka amwoshe akiwa pale kwenye mtumbwi. Kambale anadondoka, anamwagia maji usoni, anarudi bila mboga. Akatoka na kanuni, usimwoshe kambale majini au bwawani, usimwoshe kambale bwawani. Na ukitaka kumshika kambale, mshike kwenye mashavu. Mbinu zote hizi tumebidi tuelezwe na kiongozi wetu hapa. Yeye yupo ndani ya chungu na anajua nini kinachofanyika na afanye nini ili tuweze kutoka hapa tulipo. Tunachohitaji ni kutoka hapa tulipo.
Wiki ya Ubunifu ni mfululizo wa matukio ambayo huwa mara nyingi yanafanyika kwa wiki nzima Tanzania kwa eneo ambalo limeteuliwa. Mara nyingi huwa inakuwa Dar es Salaam au Dodoma. Kwa mwaka huu ni Dodoma kwa sababu makao makuu ya nchi yamehamia Dodoma. Na lengo ni kuwapa jukwaa wabunifu wote Tanzania na wadau wa masuala ya ubunifu. Tunasema wabunifu ni kutoka sekta yoyote, sio lazima iwe masuala ya teknolojia au iwe masuala ya uhuzi au iwe masuala ya kufua vyuma au kutengeneza mashine, inaweza kuwa sekta yoyote. Na tunaposema wadau, tunaamini karibu kila mtu ni mdau wa masuala ya ubunifu. Kwa lengo ni kuwapa jukwaa. Kwa mara nyingi huwa hatupendi kuita tukio, tunaita ni jukwaa ambalo liko huru kwa mtu yeyote kushiriki. Na pia Linahusisha watu kama watafiti, linahusisha wawekezaji binafsi au mashirika, linahusisha watunga sera, viongozi wetu, ambapo ndo serikali inaingia na kadhalika.